أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Akasema thumma kana min alladhina amanu. Tumesema hiyo ni thumma ya atfi, lakini ni tartibi al-akhbari, kupanga sasa taarifa. Mungu anapanga taarifa sasa. Thumma kana min alladhina amanu, kisha hawakuwachakua wale ambao walioamini. Watawasau bisabri, huhusiana kufanya mema. Watawasau bil marhama, na vile vile huhusiana kuhurumiana. Almuslim akhul muslim, ndio Muislamu anamloga Muislamu mwenzake mpaka anakufa. Muislamu avaji ta Muislamu huyu, unamtinda mwenzako kitu mpaka ila raqiqil ala. Mungu anasemaje? Watawasau bisabri. Lakini hii ni sifa ya waaminio. Innal ladhina amanu thumma kana minal ladhina amanu, kisha hawakuwachakua. Usitafsiri kwa madhi kama ilivyokuja kana, itafsiri kwa maana ya zala. Thumma zala minal ladhina amanu, kwa maana tufidu istimrari wa tajaddudi, walikuwa. Itafsiri kwa zala, sababu ndio sifa ya waaminio, mambo yao ni istimrari, kuendelea. Ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thumma kana minal ladhina amanu, kisha wale ambao walioamini hawakuwachakua, watawasau bisabri, wakihusiana kuwa na subira katika jambo lolote litakalokukuta, khairan kana au sharran. Upata jambo gumu, kuwa na subira. Asabru fi sadamati alula, sabru iliyokuwa nzuri kabisa ni ile tukio la moto moto pale mpando unaangaliwa pale, utataja babu zako. Watu wengi wataja babu zao ndani tu, tunalia ukanaimba nyimbo hii, sio hiyo, moyoni tu. Wana machozi yanabubujika, lakini sauti ni hawasikii. Jamani mwenzangu mie nitafanya mimi tena mimi jamani elelelele. Ah, sio hivyo, sio hivyo.
Alikuwa anisaidie mimi.
Hiyo sio hivyo, sio hivyo. Muumini ali hivyo. Muumini analia kifuani na huku akiomba dua moja kwa moja, Allahumma inzili sabra, Allahumma thabbit qalbi, Allahumma thabbit qalbi bisabri. Hayo ndio maneno. Kwa hiyo thumma kana min alladhina amanu, kisha hawakuwachakua wale ambao walioamini, watawasau bisabri, wakihusiana kufanya, wakihusiana kuwa na subira, watawasau bil marhama, na vile vile wakihusiana kuhurumiana na kupendana. Hao ndio waamini wa kweli. Ulaika, hao waaminio, ashabul maimana. Ulaika, hao waaminio, ashabul maimana. Maimana ni kulia, ni watu wa upande wa kulia. Kwa maana anakusudia nini? Inaweza ikawa kwa maana maimana ikawa ni pepo, au maimana ikawa ni nini? Ni kheri. Na hiyo ali iliyokapo ni ali la awidha baada hadhi mudhaf. Ulaika ashabu janibil maimana, hao ndio watu wa upande wa kulia. Ile neno janibi mahdhufa wa uwidhu alayhi al isharatan ila anna hina kalimatun mahdhufa wa huwa janibil maimana. Ulaika ashabu janibil maimana au ulaika ashabu janibul maimana, hao ndio watu wa peponi au ndio watu wa kheri. Sheikh Muhammad Ali Sabun rahimahullah anasema ay haulai almawsufuna bihadhihi sifati aljalila, hawa watu waliosifiwa na sifa hizi nzuri, anasema hum ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, alladhina yaakhudhuna kutubahum biaimanihim, ambao watapokea vitabu vyao kwa upande wa kulia, alafu wayadkhuluna jinani naimi, kisha hao wanaingia katika pepo yenye neema. Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul amilin.
Katika Suratu Zumar.
Yani mtu aamini kama kaingia peponi. Yani mtu aamini. Yani kama vile umeenda mpira nafanya hela una. Papa ukapita tu. Mpira ujaza ushaingia tayari. Hey, yani imeingia bure. Ndio hiyo hapo. Yeye mtu kaingia peponi. Kwanza aanze kushangaa kwanza. Maana mtu mwingine akishafika katika nchi za watu kwanza aanza kushangaa. Anatafuta nini? Kwanza mshukuru Mungu afu uanze kupekua hapo ulipo. Jamaa tuanze kushukuru alhamdulillah alladhi sadaqana wa'adahu. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametutimizia ahadi yake. Wa aurathana al-ardha. Leo katutia peponi. Fa ni'ma ajrul amili. Uzuri ulioje kwenye kutenda mema jamani. Tuna relax. Allahumma ja'alna minhum. Relax peponi. Kuna mchekelo ya Abu Jali anachomeka tu. Kazi. So ile mama tupambane.
Nipata pepo ya Mungu.
Swala is rahisi. Leo hii Ramadhani leo hii. Tubu alaina, tubu alaina. Ya Rabbi tubu alaina. Ya Tawwab. Hapa nasemaje?
Ya Tawwab
Ya Tawwab tubu alaina. Waghfir lana fima janaina ya Allah.
warhamna warhamna wanzur ilaina
Warhamna wanzur ilaina.
ya Tawwab tub alaina
Ya Tawwab tubu alaina waghfir lana fima janaina. Mungu tusamee yale yote tuliyofanya. Neno tubu ni nini? Neno atawabu lina vitu hivyo vitatu. Kwanza ujute kwa nini ulifanya. Kwanza useme sitofanya tena. Sitofanya tena. Atawabu. Allahu inni atubu ilaika. Sitofanya tena, moja. Lakini mbili, kwa nini nilifanya? Tatu, na kuahidi Mungu sitorudia tena kulifanya hilo. Yaani ndio maana tunakaa tunaimba tu, mtu kasha kwenye uji wake na pilipili mtama, ana neno lepesi kabisa. Yatawabu tubu. Akitoka hapo
Shada la ilaha illa Allah nastaghfirullah
maneno magumu shaka yale. Ilikuwa unafunga mkataba na Mungu.
as'aluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika
Mimi masiara.
Unaniahidi kwamba sitofanya tena. Moja. Na ninajuta kwa nini nilifanya. Tatu, Mungu nakuahidi sitorudia tena huku kufanya. Kama mimi ni mchawi, hivi kwa nini nilikuwa naloga? Mungu nakuahidi sitoroga tena. Baada hapo Mungu nakwambia tena sitorudia tena kuroga. Hiyo ya nne. Maana ya toba vile vile urudishe haki kwa mwenyewe. Hiyo ya nne. Lakini ziko tatu ndio nyeti. Hiyo moja haiache. Hizi tatu. Wala takunu kalati naqatat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Ikiingia mfungo mosi tena hapa timu hapo ujue. Kila mtu na lake. Ile hata yote ishasaulika ile. Mfungo mosi umeingia ni. Watu
Watu wanafanya ibada yao tu.
tuna relax, mtu kiguu kama chiba vita. Mwepesi. Na ndio maana unaombea Ramadhani iishe. Baba ngapi? 22. Ai. Dondoka tena baba, bonde linashuka hilo. Kumbe tiana na mipango yake kashaiweka. Anasema naanza tena upya. Hamna kwanza upya. Kama ulitubu huku lakini ukarudi tena yale yale, Mungu anaongea pale pale. Kama alikuwa milioni 8, milioni 8 na 1. Sasa nimesema yashafutika, yale shaka yafutiki mpaka Mungu akuhakikishe kweli hutorudi huko, ndio tunafuta. Ndio maana akasema wala takunu kalati. Mchana anasuka, jioni anafumua. Kuna ukindo hapo? Cheni masiala. Sasa peponi shekhe mtu ndio maana watu peponi watasema alhamdulillah. Kwanza watashukuru Mungu. Sababu mtu waamini kama akaingia peponi. Walladhina kafaru, ameleta mukabala pausi, ameleta mukabala. Kwanza akataja alladhina amanu, alafu walladhina kafaru. Ameleta mukabala. Sio taratibu al-khabari hiyo, si tumetokea juu huko. Ni kwamba hiyo thumma hapo laisa litartibi mukhbir anhu, imekuja hapo thumma litartibi al-khabari.
Thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama ulaika ashabul maimana. Anasema tena thumma walladhina kafaru. Hiyo bi maana ya thumma, wao bi maana thumma, thumma alladhina kafaru, kisha wale ambao waliokadhibisha ayatina, dalili zetu, hum ashabul maiman mash'ama,
Wale ambao wamekadhibisha aya zetu.
aya zetu au dalili zetu, hum ashabul mash'ama, maana watu wa motoni, watu wa shari. Alaihim narun musada, shibihi jumla hiyo, shibihi jumla, wanahusika na moto musada, wenye kuwafunika, moto ambao haupitishi hewa wala harfu, usikii ubaridi ubaridi wala usikii nini harufu nzuri. Maana moto huu unaweza ukakaa hapo ukapiga moto kibaadaye kikaja kipepo kikaja kama moto moto unapuzu, unakuta moto unawakia huko unapata kipepo pepo. Kwa hiyo musada huo shaka umefunikwa, la yadkhulu rihun wala rihan, hauingii upepo wala harfu. Alaihim narun musada, bimaana narun musadatun alaihim. Lakini akatanguliza kwa shibi jumla lilqasri walqasri, taksisu shay'in bi shay'in bi tariqatin makhsusa. Mwenyezi Mungu amewahusisha makafiri, hawana kitu kingine, ni motoni tu. Ndio maana akasema alaihim, hakusema narun musadatun alaihim. Hiyo ni taksis au ni qasr au alhasr, taksisu shay'in bi shay'in bi tariqatin makhsusa. Khussisa ashabu an-nari, khussisa al-kuffar bil jahimi la ghairu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Tafsiri sasa imepitaje?
Nini?
Alaihim naru musada.
Alaihim narun musada, watakuwa katika moto hali ya kuwa wamefunikwa. Tutakuja kuangalia walfajiri, Mungu akipenda. Au siku tulisema Alhamis, tulisema Mungu akipenda Jumamosi, isio bitu ibanza Jumamosi, lakini Mungu akata kadari yake akapitisha lake, tunasema alhamdulillah bil alamin, au si? Mungu akapitisha la kwake limepita, basi inshallah limepita, tunasubiri lingine kama lipo.